Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya hapo awali. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewatoza faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja wagombea wa kiti cha ubunge na bunge la Kasipul Philip Aroko na Boyd Were kufuatia vurugu zilizosababisha vifo vya watu wawili. Tume hii imewapata wawili hao na kosa la kuhusika kwenye vurugu hizo. IEBC imesema faini hizo zinapaswa kulipwa ndani ya saa 48 kabla ama kama hatua ya kujibu machafuko yaliyovuruga amani katika eneo bunge hilo. Mnamo Novemba 6, watu wawili waliuliwa wakati wa makabiliano kati ya wafuasi wa wagombea hao wawili katika mkutano wa kisiasa uliofanyika katika eneo la Opondo.
A most stern warning be and is hereby issued to both candidates that should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification.
My campaign, the Otete Otete team, that their leader, I will represent them peacefully, like I've always been, that I'll maintain it peaceful and adhere to the code of conduct that is already set here.
I respect the decision of the committee, and I'll seek further guidance on the same. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul. I want to urge my supporters, I want to urge all candidates in the Kasipul by-elections, all residents of Kasipul, let's maintain peace.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji.